Taarifa ambazo Ibilisi atazilazimisha zije kwako, sio ili ufahamu, sio ili kukupasha habari. Zinakuja maalum ili kukutengenezea hofu. Kuna taarifa ambazo zitakufikia kuhusu wewe au kuhusu jambo ambalo unatakiwa kulifanya au jambo unalolifanya. Taarifa mbaya zitakuja kwenye maisha yako na utazisikia na zitaingia ndani ya moyo, na shetani atahakikisha zimeingia ndani ya moyo. Sio kwamba ili ujue kinachoendelea, hapana, zinakuja ili kukutengenezea nini? Hofu. Na watu wengi wameshindwa kuendelea mbele kwa sababu ya hofu hii. Wameshindwa kuendelea na kuelekea kwenye hatima zao kwa sababu ya hofu ya taarifa mbaya. Ndio maana kwenye maisha ya kwako, kama kuna zawadi ambayo unaweza kumpa rafiki yako, mpe taarifa nzuri. Kama kuna zawadi ambayo unaweza kumpa rafiki yako, mpe taarifa nzuri. Kama kuna kitu ambacho unaweza kumtunzia rafiki yako, mtunzie taarifa mbaya azisikie. Sababu taarifa mbaya zinapoingia ndani ya masikio ya mtu, huwa haziishii kwenye masikio tu, huwa zinakwenda moja kwa moja mpaka kwenye moyo, na zikifika kwenye moyo zinatengeneza hofu.